Wakati unaona hakuna tumaini, mwone Mungu ameinuka kwenye maisha yako. Wakati unaona familia imepoteza mwelekeo, mwone Mungu ndio jibu lako kwenye familia. Wakati unaona biashara na kazi na afya haviko sawasawa, wewe sogea mbele za Bwana umwabudu na kumtaka yeye, kwa sababu yeye ana nguvu, yeye anaweza, yeye ana mamlaka, yeye ana uwezo wa kufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Kwa hiyo usijione mnyonge, usijione umeshindwa, usijione uwezi, usijione kama wewe habasi tena, habari yako imeisha. Ugonjwa unaokusumbua hauji kuwa hatima yako. Mungu leo anakusaidia. Mambo yanayokukabili hayajaja kuwa hatima yako. Leo Mungu anakuja kukusaidia. Watu waliokuwa wanakuchukia na kuleta mabaya dhidi yako na kuleta mashambulizi ya kila namna hawawezi kuwa hatima yako. Mungu yuko na wewe leo. Watu waliosema kwamba haiwezekani hata leo kuishi, kufika na kuwa na biashara na kazi na kilimo na kadhalika, leo Bwana atasimama akutetee. Wote waliosema na waliokusanyika kwa ajili yako ili kukuharibu na kusema kwamba hautosonga mbele, sikiza nikwambie, Mungu leo atasimama. Watu wote waliosimama kinyume na wewe kuzuia biashara yako ili usifanye biashara, biashara yako ina misukosuko, afya yako ina misukosuko, familia yako ina misukosuko, kila unachokifanya hakiendi, acha Bwana akasimame leo, acha Mungu akasimame leo, maana yeye ni Mungu wa miungu yote, maana yeye ni Mungu wa wanadamu wote, maana yeye ni Mungu anayetawala, maana yeye ni Mungu anayejibu, maana yeye ni Mungu ambaye yuko karibu, maana yeye ni Mungu asiyeharibu mtu, maana yeye ni Mungu ambaye akisema njoo nikusaidia na kusaidia. Ndiyo maana akaitisha akasema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Kila mwenye mzigo Bwana anampumzisha, kila mwenye mateso Bwana anampumzisha, kila aliyekuwa haoni tumaini wala njia Bwana atamkumbuka, kila aliyekuwa haoni kama kuna mahali anafika Bwana atamkumbuka. Maana Bwana ni ngao yetu, Bwana ni kimbilio yetu, Mungu ni nguvu yetu. Baba wa mbingu na nchi akisema ndio, hakuna mwanadamu anasema hapana. Akisema ndio, hakuna mwanadamu anakataa. Akisema ndio, hakuna mwanadamu anasema haiwezekani. Maana yeye ndiye anayefanya njia pasipokuwa na njia. Maana yeye ndiye anayefanya mambo yawezekane yaliyokuwa hayawezekani. Kila aliyekaa kwenye maisha yako, kila aliyekaa kwenye nafsi yako, kila aliyekaa kwa watoto wako, kila aliyekaa kwenye nyumba yako hana mamlaka ya kukaa isipokuwa ni Mungu peke yake. Acha Bwana akae kwenye maisha yako, acha Bwana akae kwenye hatima yako, acha Bwana akae kwenye elimu yako. Kila aliyekaa kwenye elimu yako kwamba hutokwenda, kila aliyekaa kwenye taaluma yako kwamba hutofanikiwa, kila aliyekaa kwenye kila safari unayoipiga kwenye maisha yako kwamba hautofika mahali uende, leo Bwana akasimame, leo Bwana akasimame, watoto wako wakaachiliwe, ndugu zako wakaachiliwe, familia yako wakaachiliwe, kila kitu kikaachiliwe. Baba wa mbingu na nchi akasimame na ngao na kigao, na akutetee leo, atetee afya yako, atetee biashara yako, atetee kazi zako, atetee kazi yako. Kila unachokifanya Bwana akakifanikishe, kila unachokifanya Bwana akasimame na wewe, kila unachokifanya kipawa chako kainuke, kipawa chako kainuke, kila nguvu ya uharibifu ikae mbali na wewe maisha yako, ikae mbali na familia yako, ikae mbali na biashara yako. Wewe Bwana wa mbingu na nchi, kila aliyekaa kwenye viungo vyako, waletao mateso kwenye matumbo yako, waletao mateso kwenye miguu yako, waletao mateso kwenye mikono yako, Baba wa mbingu na nchi akaingilie kati. Mungu aliyekuumba akawe na nguvu na sauti ya kukusaidia leo. Mungu wangu, tunakuabudu Bwana mtakatifu mwenye upako, tunakuabudu Bwana mtakatifu mwenye nguvu, tunakuabudu Bwana mtakatifu uliyesheheni uwezo na mamlaka, tunakuabudu Bwana. Hakuna mtu awaye yoyote anaweza kufungiliwa chini, hakuna mtu awaye yoyote anaweza kuwekwa hapo chini. Kila kufuli iliyofungwa, wakafunga na maisha yako, wakasema hautotoka hapo, wakasema hautopona, hilo kufuli likafungwa likatupwa mbali. Leo funguo ilipo inatafutwa, leo funguo ilipo inatafutwa, leo funguo ilipo inatafutwa, leo funguo ilipo inatafutwa. Oh, riabasekerebo Baba mbingu na nchi, kila kufuli iliyofunga likafunga maisha yao, leo hiyo kufuli, leo hiyo kufuli inafunguka, kufuli inafunguka, kufuli inafunguka, kufuli inafunguka, kufuli inafunguka. Kila funguo iliyokuwa mbali inarejeshwa, inafungua kila kifungo kilichofungiwa. Riko saka robobusa rindo rya mashanda rabosika.
Riko bobosika raboshanda, riko bobosika raboshanda, rindo riaba bobosika, rindo riaba bobosha. Hakuna roho ya mizimu, hakuna roho ya mateso, hakuna roho ya mahangaiko, hakuna roho ya mateso ambayo inaweza kukukabili, ambayo inaweza kukusani kwamba itakaa ndani yako, itadumu. Hakuna mateso yanayotakiwa kudumu kwenye mwili wako, hakuna magonjwa yanayotakiwa kudumu kwenye mwili wako, hakuna mahangaiko yote yanapaswa kudumu kwenye maisha yako. Kila mateso yaliyokuwa yamepata hatimiliki kwenye maisha yako leo yanaondoka. Kila ugonjwa na uliokuwa umepata hatimiliki kwenye maisha yako leo unaondoka. Kila mateso yaliyokuwa yanatoka yako leo yanaondoka. Hiyo hatimiliki inafutwa, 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 hiyo hatimiliki inafutwa. Wewe sio wa kuteseka, wewe sio wa kusumbuka, wewe sio wa kuhangaika. Hakuna chochote kinaweza kusimama, hakuna chochote kinaweza kusimama. Hayo mateso yanaondoka, hiyo shida inaondoka, hiyo nguvu inaondoka, hiyo uchawi unaondoka. Kila kufuli iliyofungwa, kila kufuli kinyume na maisha yako, kinyume na mipango yako, kinyume na maono ya Mungu ndani yako, hicho kitu nakiondosha, hicho kitu nakivunja, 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 nakivunja kila kazi ya shetani. Baba wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, uweza wako ni wa ajabu, uweza wako ni wa ajabu. Sikiliza nikwambie, hakuna kitachobaki. Baba wa upako, Baba wa mamlaka, Baba mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, uliyejaa uweza na mamlaka, kila aliyesimama kinyume na maisha yako, kila anayezuru afya yako, kila anayezuru familia yako, kila anayezuru nyumba yako, kila anayezuru afya yako, mizimu iliyosimama kukushikilia, mizimu iliyosimama kukushikilia, kazi na nguvu za giza na uchawi uliosimama, uliopangwa kukuua, kukuharibu, kukuvuruga kibiashara, kiuchumi, kikazi, leo hiyo nguvu inang'oka, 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 leo hiyo nguvu inang'oka. Yesu mtakatifu, usiwache wanagoli duniani kote, usiwache wanagoli duniani kote, usiwache wanagoli duniani kote. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, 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 moto. Hakuna kinachokaa, hakuna kinachokaa, hakuna kinachokaa. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, unayemheshimisha Mungu aliyekuleta wewe, Bwana wa mbingu na nchi, unamheshimisha mwanao Yesu Kristo. Ukisema jina lako likitamkwa, mapepo yanaanguka, mapepo yanaanguka, wachawi wanaanguka, majini yanaanguka. Uliojengwa ndani yako, kila uharibifu uliojengwa ndani yako, kila nguvu uliojengwa ndani yako, kila uharibifu na uchawi uliojengwa ndani yako, Baba wa mbingu na nchi akauharibu. Na tangu katika jina la Yesu, kila mahali uliposhikiliwa, ulipoko mateka, unatoka huko. Wewe sio mateka wa watu, wewe sio mateka wa wachawi, wewe sio mateka wa mizimu, wewe sio mateka wa waganga, wewe sio mateka wa shetani, wewe ni mateka wa Bwana, wewe ni mateka wa Yesu. Riko saka ya baba, riko sika ya bashanda. Oh, kila aliyenuia, kila aliyeyasema, kila aliyeyapanga, kila aliyesema ya moto, naachilia moto, naachilia moto, kila nguvu iliyokushika ikaungue sasa, ikaharibike sasa. Kila ukuta uliozuia wewe usisogee mbele, huo ukuta unabomoka, huo ukuta unabomoka, huo ukuta unabomoka. Oh, kila korongo uliowekwa, kila shimo uliochimbiwa ukawekwa huko, hiyo shimo leo unatoka, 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 unatoka. Ribo saka ribo shanda riko saka ribo shanda ribo saka ribo shanda. Yesu, ongeza upako wa kuwafungua watoto wako Baba na kuomba. Biashara huku wanaumwa, wanafanya biashara huku wanaumia. Wewe Bwana, achilia nguvu yako. Wewe kwa wanakuwa wote duniani, ninawaitisha kwa sauti ya Bwana, ninawaitisha kwa sauti ya Bwana, ninawaitisha kwa sauti ya Bwana, ninawaitisha kwa sauti ya Bwana. Riko saka na bosha, rindo vya babosika, riko babosika na boshanda, rindo vya babosika, ribo saka na boshanda, ribo saka. Kila kitu ulichobebeshwa kwenye kichwa chako, ulichobebeshwa kwenye mikono yako, ulichobebeshwa mikono yako, ulichobebeshwa kwenye mikono yako, kwenye kichwa chako, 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 Yesu wa Nazareti, mkombozi wa kweli, leo napiga marufuku, leo napiga marufuku kila waliobebwa, wanaobebwa nyakati za usiku, taswira zao, mili yao inakwenda kutumikishwa, inakwenda kutumikishwa kinyume na mfumo, kinyume na utaratibu wa Bwana. Ukasema wewe Mungu ni roho, wote kuabuduo wapaswa kuabudu katika roho na kweli. Wote wanaochukuliwa katika roho ya kishetani, ya kichawi, ya kichawi, ya kichawi, leo wanawekwa huru, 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 leo wanawekwa huru. Hizo madhabahu zinavunjika, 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 hizo madhabahu nazivunja, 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 nazivunja katika jina la Yesu. Riko sakara mababusi. Riko sakara. Riko sakara basha. Yesu Kristo. Glory sio pango la wachawi. Glory sio pango la mizimu. Glory sio pango la mapepo. Glory sio pango la watu wenye mateso. Glory ni sehemu ya watu kupata furaha. Glory ni sehemu ya watu kupata amani. Glory ni sehemu ya watu kupata amani, ya kupata afya, ya kupata uzima. Kila aliyeshikiliwa leo, kila aliyekuwa anateswa leo, kila aliyekuwa anasumbuliwa leo, kutana naye Bwana, kutana naye Bwana, kutana naye na nguvu zako na uwezo wako na mamlaka. Ribo sakarabosha. Ribo bobo sakarabosha. Yesu wa Nazareth. Yesu wa Nazareth. Huyu anayeumwa nyonga yake, kilichowekwa kwenye nyonga, na kitoa hicho, na kitoa hicho kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Na Mikaeli, njoo nitolee takataka zote kwenye miili ya watu leo. Nitolee magonjwa yote kwenye miili ya watu wanaostahili kufa, wanaowatesa wafe huko. Maana ulisema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Hakuna anayepaswa kuishi akiwa mchawi. Na ulisema vita sio ya kwetu, ni ya kwako Bwana. Baba, pigana sahihi. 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 Maana ulisema utapigana na wanaopigana nasi. Pigana na wanaopigana na watoto wako. Pigana na wanaopigana na watoto wako. Pigana Bwana, pigana leo. Pigana mfalme wa amani. Pigana Bwana wa Bwana kwenye ulimwengu wa roho na mwili. Riko sakara babosika. Ribo boshanda ribosika. Ribo bosika raboshanda. Ribo sika. Glory Bwana umepaweka kuwa sehemu salama. Glory umepaweka kuwa sehemu ya makimbilio. Glory umeweka kuwa sehemu ya msaada kwa watu wako, sio sehemu ya mateso. Kila aliyekanyaga glory miaka yote, oh, kwa namna yoyote, Bwana popote alipo, sauti yako ikasikike ndani yake. Bwana ukamwokoe, Bwana ukamlete, Bwana ukamshike, Bwana Yesu ukamsaidie. Oh Bwana, kama ulivyosema katika neno lako, nitakuwa nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Baba uko na sisi, Baba uko na mimi, Yesu uko nami Bwana. Pita na nguvu zako, pita na moto wako, pita na panga lako, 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 pita na panga lako. Riko sakara bashanda basika, rindo vya basika, rindo vya basika, rindo vya bashanda, riko sakara bashanda, riko bosika, rindo vya bashaka. Pita na panga lako, pita na panga lako, pita na panga lako Bwana. Wala lisibaki, hakuna pepo anatakiwa libaki liishi, hakuna mzimu anatakiwa uishi, hakuna mchawi anatakiwa kuishi, hakuna mganga anatakiwa kuishi, hakuna chochote anatakiwa kuishi ndani ya mwili wako. Wewe mwili wako ni hekalu la Bwana, mwili wako ni hekalu la Bwana, mwili wako ni hekalu la Bwana. Roho wa Bwana anakaa ndani yake. Riko saka ya bashanda, kila kitu kinakaa ndani ya mwili wako kinang'oka, kinang'oka, kinang'oka. Magonjwa yaliyokaa yanakaa ndani yako. Oh, riabasika ribo boshanda, riko saka riabo boshanda, ribo saka riabo boshanda. Kila kilichokuwa kimeshika kipawa chako, kila kilichokuwa kimeshika nyumba yako, familia.
Lina.